Katika mtaa wa Kawangware 56 Nairobi, mchungaji Agnes Mudibo Mulianga amekuwa anapitia hali ngumu. Athari za maradhi ya moyo ni dhahiri. Mwaka 2014, wiki moja baada ya kujifungua mwanaye wa sita, madaktari walimshauri kwamba alihitaji matibabu ya moyo ambayo angeyapata tu katika hospitali ya taifa ya Kenyatta. Japokuwa alitikia mwito na hata kupewa tarehe maalum ya kufanyiwa upasuaji wa vali za moyo, masaibu yake yalianza alipoarifiwa kwamba faili yake ilipotea.
Nilikuwa admitted wiki 2, nikabukiwa clinic. Nilikuwa nakuja kila mwezi na wakaniambia surgery itafanywa tarehe 7 mwezi wa 3 2015. Vile nilikuja hivyo wakasema faili yangu haipatikani, na hiyo ndio ilikuwa tarehe ya surgery.
Wimbo ukawa ni ule ule aliporejea mara ya pili, ila akaandikiwa dawa za kupunguza maumivu alizokuwa akinunua kwenye maduka ya kuuza dawa. Lakini mwaka 2017 maumivu yakamvamia tena. Anasema kwamba alikuwa amekata tamaa ya kuzuru hospitali ya Kenyatta.
Nikirudi huko hata kupimwa sikuwa napimwa. Daktari ananiuliza tu, unasikiaje, umeendeleaje? Unamwelezea alafu anaandika, naandika zile zile dawa tu.
Mwaka uliopita Agnes alizidiwa na kulazwa katika hospitali ya Bungoma West, ila akaishia katika hospitali ya Karen. Changamoto ni kwamba gharama ya shilingi milioni 1.6 ya kufanyiwa upasuaji ilimlazimu mkazi huyu wa Busia kusalia nyumbani, akitaraji kwamba kufikia tarehe 14 mwezi huu atakuwa amepata namna kufanyiwa upasuaji huo na pengine kupona.
Ule mtu alikuwa anahusika na NHIF akatuambia wameapprove 400,000 peke yake. Aoni wakasema wana approve only 172,000.
Hata hivyo, kaimu meneja wa mawasiliano katika hospitali ya Kenyatta Hezekia Gikambi ameiondolea lawama hospitali hiyo, akisema hawajapokea malalamishi hayo.
Suala la faili halipo popote, manake unaonekana tu na baadhi ya habari za wagonjwa na angalau nambari yake ya kusajiliwa na kuonekana huwa ipo kwenye kompyuta zetu.
Wakati wa kwenda hewani kwa taarifa hii, tumearifiwa kwamba mama huyo anapigania maisha yake kwenye wadi ya dharura katika hospitali ya Karen. Hii ni baada ya kuishiwa na pumzi akiwa nyumbani.